John Pombe Magufuli ametutuma kuja kuhakikisha tunaangalia mkoje, mna shida gani, na sisi kama wasaidizi wake tunawasaidiaje. Tatizo kubwa lililoko hapa ni kwamba hamna mpango wa matumizi bora ya ardhi. Kuna mmoja amezungumzia habari ya matumizi bora ya ardhi, na mimi niwatie moyo tu kwamba mpango wa matumizi bora ya ardhi sio lazima mtusubiri wizara au msubiri mtu aje. Nyinyi mnaokaa hapa mnajua maeneo mazuri yapi ya kilimo, mazuri yapi ya ufugaji, na yapi ya akiba, mengine yapi ya makazi. Kwa mnachoweza kufanya kama serikali ya kijiji, wakati serikali inaandaa mpango sasa wa kuja kwa kuthibitisha ule mpango wenu, manake mnaweza mkaanza kugawa maeneo wenyewe kwamba eneo hili tulitenge kwa ajili ya watu wa kilimo tu, eneo hili tutenge kwa ajili ya ufugaji, na eneo hili ni makazi na huduma za jamii. Kwa sababu unapopanga mpango wa matumizi bora ya ardhi, lazima kila kipande kipangiwe matumizi yake, hata kama hautakitumia leo. Na bahati nzuri kijiji chenu kinatambulika, kwa hiyo kufanya mpango wa matumizi bora ya ardhi ni rahisi sana. Kwa mimi ninachoweza kutoa wito kwenu kupitia mwenyekiti wa kijiji na halmashauri yake, kwa maana serikali yake ya kijiji, kaeni muangalie maeneo yenu, yapi yanafaa kwa ufugaji, yapi yanafaa kwa kilimo, na yapi kwa makazi na huduma zingine. Huo mwingiliano mnaosema hautakuwepo kama mtakuwa mmeyabainisha maeneo kutegemeana na ubora wake na uzuri wake mnavyoona. Haya kusema tunaomba warudi makwao. Mtanzania anaruhusiwa kuishi mahala popote ili mradi havunji sheria. Kwa hiyo wewe ulioko hapa hauna haki sana tofauti na yule atakayekuja kesho au kesho kutwa. Cha msingi, mgeni yoyote anayekuja lazima azingatie taratibu za eneo husika. Sasa hapo wafugaji wanasema wamekuja wengi, lakini hamna mpango, maanake ndio maana mmejikuta mnagongana huko kwenye mashamba, si ndio? Kwa hiyo kikubwa kinachotakiwa ni lazima kwanza mtambuane, wakulima wako wangapi na wafugaji wako wangapi na mifugo mnayo kiasi gani, eneo lenu mlilonalo linatosha kuweka mifugo wangapi. Ukishatambua hilo, utakapokuja kupanga mpango wa matumizi bora ya ardhi, haitakuwa na kelele, haitakuwa na shida. Hii habari ya rudi makwao, wote ni Watanzania, nani arudi kwao? Kwa hiyo ninachotaka kusema, zingatieni sheria, kanuni na taratibu. Kijiji chenu kinatambulika. Tutakachoweza kufanya, kwa sababu DC yuko hapa, ni kiasi cha mkurugenzi muhusika wa eneo husika ajaribu kuratibu kile ambacho mnakwenda kukifanya. Mkihitaji utaalamu, sasa sisi tutakuja, kwa sababu wizara inapokuja sio kwamba inakuja kuwapangia. Wizara inakuja kutegemeana na nyinyi, mmeshabaini maeneo yamekaa namna gani. Wizara ikija inawarahisishia katika kuweka mipaka na kuweka vibao, kujua huku ni wakulima, huku ni wafugaji, huku ni makazi. Tunaelewana? Nadhani hizo ndo salamu nazoweza kuwapa. Vinginevyo mimi niwashukuru tu na muendelee kukaa kwa amani. Tunasikia kuna rabsha rabsha, lakini si vizuri kuwa na rabsha. Cha msingi ni maelewano ili muweze kuishi kwa amani. Tanzania hii ya Dr. John Pombe Magufuli anataka watu wote tupendane, tukae kwa amani na tufaidi matunda ya nchi hii.